Tuangalie sakata la Mohamed Hussein kwa sasa hivi.
Ya, ni mchezaji ambaye anastahili kupatiwa mkataba mwingine ndani ya Simba. Yaani kwa heshima ya kile ambacho amekifanya anastahili kupatiwa mkataba, lakini kiufundi Simba wana ulazima mkubwa sana wa kutafuta replacement bora ya Mohamed Hussein.
Okay.
Simaanishi kwamba replacement ya kwamba Mohamed Hussein kwa sasa hivi hana faida tena ndani ya Simba, ni kwamba katika ushindani unaozidi kuongezeka zaidi, nafasi yake akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanatakiwa kupatiwa msaada mkubwa sana wa wachezaji ambao watakuja kureplicate kile ambacho wamekifanya katika miaka 5 mpaka 10 ambayo wamedumu katika klabu ya Simba. Heshima yake ni kubwa sana, ameisaidia Simba kuwa na mafanikio makubwa ndani ya soka la Tanzania, lakini ameisaidia Simba kusogea katika ranks za juu katika viwango vya soka barani Afrika kwa kuiwezesha timu yake kufanya vizuri katika hatua za juu kabisa za mashindano, hiyo ni klabu bingwa ama kombe la shirikisho. Kwa namna hiyo unahitaji kuwa naye ili aweze kuwa kiongozi ndani ya kikosi cha Simba, hasa ambapo kwa sasa hivi pressure inakuwa ni kubwa kwenye mambo ya usajili, wakihimizwa zaidi viongozi wa klabu ya Simba kutafuta wachezaji vijana wenye njaa ya mafanikio, lakini wenye uwezo unaoeleweka. Hata wataalamu wa masuala ya kutafiti wachezaji bora wakikaa wakiangalia Simba wanasema yes, ina wachezaji ambao katika ligi ya ndani wanaweza wakakupa uhakika wa mafanikio ya makombe angalau mawili katika ligi ya ndani, lakini hata katika michuano ya kimataifa wana uwezo wa kukupa matokeo bora zaidi. Wakati mwingine sio lazima hata utoe hayo makombe ya kimataifa, angalau kupata matokeo consecutive ambayo yatawafanya wapinzani wako waendelee kuwa makini na wewe kadri misimu inavyoendelea. Na Simba ya sasa hivi angalau msimu uliomalizika walichofanya kwenye kombe la shirikisho, kupata ushindi wa mechi mfululizo ama kupata matokeo mazuri mfululizo hadi kufika fainali ni jambo ambalo tunasema ni msingi bora ambao umeanza kujijenga vizuri. Lakini wachezaji wa aina gani ambao walikuwa nao? Asilimia kubwa na wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu ndani ya Simba, ndio wana kumbukumbu nzuri ndani ya Simba, lakini kuna ulazima pia wa kutafuta damu changa, lakini pia wachezaji ambao wana ubora. Pia sio lazima hiyo ni damu changa pase kwamba ni asilimia 100 au ni miaka 19, 20, 21. Angalau ule umri ambao mchezaji ukimtazama anapocheza anasema yupo kwenye kilele chake cha kiwango, kwamba ana uwezo wa kumaliza msimu akupa mafanikio ya kombe moja domestically, kombe moja angalau katika michuano ya kimataifa.
Uliposema hapo wachezaji vijana wamenikumbusha wakati Simba wanasajili vijana wengi wakawa wanasema Yanga wako na wazee.
Yeah. Wako na wazee
Wazee na kubeba taji.
mpaka na viongozi wa Simba wale ambao walikuwepo ndani na ambao wako nje wa zamani walikuwa wanasema kwamba kwa project hii ya Simba tunaamini wataenda kufanya vizuri kimataifa.
Yes.
Unajua kuna timu ambazo mimi siamini kama zinataka kutengeneza project ya vijana. Yaani Simba na Yanga sio timu za kutegemea project za vijana.
Kwa nini?
Hizi ni timu za kusajili wachezaji wakalete mataji.
Okay.
Yaani swala la kutengeneza project za vijana waachie Tabora, waachie Mtibwa, waachie sijui Mbeya City na timu zingine ambazo uwezo wao wa kiuchumi ni mdogo. Lakini kwa hizi timu ambazo vision kubwa ni kwenda kushindana kimataifa na kutegemea vijana ni vitu viwili tofauti. Yaani sio kitu ambacho kinaweza kuwasaidia. Kwa sababu leo unaenda kucheza labda na Mamelodi ile. Halafu una Jean Charles Ahoua hapo kwenye timu. Una watu kama
Ambaye ukiangalia umri wake kwa wastani hajafika angalau hata 26, 27, yupo anacheza kwenye 24.
yani ile level ya ukomavu wa akili kwenye mpira ni ndogo. Talent anayo sawa, lakini ule uwezo wa kuhandle pressure ya mchezo, kasi ya mchezo unakuwa bado ni mdogo, ni ngumu kufanya vizuri. Takuonyesha mfano. Unajua hata kwenye mechi ya fainali kuna kitu kimoja alikizungumza kocha wa Berkane, akasema Simba wana talent nzuri, wana wachezaji wenye talent kubwa, lakini bado sio wazuri kiufundi.
Okay.
Yaani ukiambiwa mchezaji sio mzuri kiufundi, maana yake mchezaji hawezi kuicontrol match kwa uwezo wake binafsi. Yaani kwamba sehemu ya kupiga pasi yeye anataka afanye kitu kingine ambacho sio sehemu ya sio kupiga pasi. Sehemu ambayo anatakiwa dribble mpira yeye anataka ashuti. Sehemu ambayo anatakiwa labda a control kwanza match mpira, labda mpige mtu shinga mbili tatu, angalie mwenzake amejiposition wapi ili atoe pasi, unakuta anataka kufanya kitu kingine kwa sababu ya ule ukomavu wake bado ni sio wa daraja la juu. Kiasi kwamba kuna zile mechi ambazo zinahitaji kufanya maamuzi kwenye kila tukio, ufanye maamuzi sahihi, unakuta wewe unafanya maamuzi ya tofauti na vile ambavyo ulipaswa kufanya. Ni rahisi kwenda kupoteza mechi. Na hicho ndio kitu ambacho kinaweza kwenda kuziathiri timu kama Simba, Yanga zikisema ziende na project ya vijana Kwenye mashindano makubwa. Yaani kuna mechi ambazo mtatakiwa kucheza kama watu wazima, nyie mnacheza kama watoto.
Sasa hapo yani kipi ni kipi? Tusajili vijana au tusajili watu ambao ni wakomavu katika soka?
Sasa kwa mfano Simba na Yanga, mimi sio timu ambazo natamani zisajili vijana kwa sababu sio timu za kwenda kufanya majaribio, sio timu za majaribio hizi. Hizi ni timu kwa ajili ya kwenda kushindana mataji yapatikane. Sasa huwezi kwenda kushinda mataji kwa kufanya majaribio. Lazima ushinde mataji kwa kupata wachezaji bora. Hao hao vijana kuna ambao wana mentality za kiutu uzima. Kwamba ana umri mdogo lakini akiwa na mpira anacheza mpira kama mtu mzima. Hachezi mpira kama mtoto tena. Alafu kuna mwingine ni mtoto kweli na anacheza mpira kitoto kweli. Sasa ukiwa timu kama Simba, manake kila mechi ambayo unacheza kwako ni fainali. Yaani hakuna mechi ambayo utakutana na mpinzani ambaye ni amekulegezea. Mechi zako zote zitakuwa ni tough kwa sababu watu wanakamia mechi.
Tough.
Hata kama unaenda kucheza na Mashujaa, Mashujaa atakukamia vizuri. Kwa wewe sasa mchezaji, mentality lazima uwe uko fresh, uwe umeimarika vizuri. Yaani ujue namna ya kumaliza mechi kubwa na mechi za kawaida. Sasa ukiwa hauna huo uwezo ni ngumu kufanikiwa. Simba ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Haitakiwi kuwa na wachezaji wa kufanya majaribio. Inatakiwa kuwa na wachezaji wa kwenda kushindana. Yanga ni timu ambayo inapanda sasa hivi inakaribia kuingia kwenye 10 bora barani Afrika. Maana inatakiwa kuwa na mashine za kazi kama kina Pacome au kina Clement Mzize, kina nani. Kwa mfano Mzize ni mdogo lakini angalia tayari kiakili ni mtu ambaye anafanya mambo kama mtu mzima.
Amekomaa.
Na hivyo ndio vitu vinavyotakiwa. Kwamba Yesu mdogo wako ni mdogo lakini tutakutofautishaje wewe unayecheza Simba na unayecheza Mashujaa? Ni performance yako, kwamba mechi ambazo utakuwa kucheza kama mtu mzima utakuwa ucheze kama mtu mzima.
Mzima.
Usiweze kucheza Simba unaanza kucheza kama unacheza Mashujaa. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri kwa Simba na Yanga kutegemea project ni kitu ambacho kitawachelewesha, kwa sababu sasa hivi kwenye ligi ya ndani wametawala kila kitu. Lakini kimataifa watapangwa hatua makundi labda na Mamelodi, sio Esperance de Tunis, sio labda na de Tunis huko mtakutana nao, Al Ahly mtakutana nao kwenye makundi, sio Petro Agosto mtakutana nao huko, sio Kaizer Chiefs Orlando. Sasa mkutana na timu kama hizo na mna wachezaji hawa ambao ni vijana wengine hata kiakili hawajakomaa vizuri, hamwezi kushinda mechi. Kwa hiyo mnataka kuwa na watu ambao kidogo ni heavyweight.